Eh? Hata ile mkubwa wetu wa polisi ambaye ni superintendent of police Bwana Otieno ama nani? Otieno. Utaangalia nyuma na bunduki yake amepotea. Na ile mwanaume yuko na manhood. He wants to be in the kitchen when it is hot. Pahali iko moto ndio yeye anataka kuwa. Sisi tunatakanga kuingia pahali iko moto ndio tuna enjoy. Because tuna manhood to withstand any challenge. Nasikia hiyo? Na ndio niliambia hii watu wa siasa hao. Wengine wachunge sana. If you are a politician and you are a worker, we will face you. We will face you. We will face you. Yeah. Because we don't want to go to parliament, but we have power to come to your constituents. Tuna hiyo authority. Na tukisimama tukisema fulana asichaguliwe, hiyo sio kwa msaa. Wananchi watauliza, hii mzee wa kota amesema fulani tusimchague. There is something wrong na huyu mtu. Watu kwa social media wachunge sana. But uzuri, most of them are not our members. Nimewaonya juzi, nikawaambia patriotism is the key. Hata ukilala njaa, afadhali ulale njaa in a country that is peaceful kuliko ile bunduki zinalia, kuliko zile vile watoto wa mama wanakimbia huko Goma na watoto hawajui wataenda wapi. Mwingine na kondoo yake moja mpaka anachoka kwa njia, anawacha kondoo kwenda Sudan. Mimi naambia nyinyi, ukienda West Africa, most of West African countries zilipitia kwa mambo ya mapinduzi nini na nini, ziko poor sana mara 100 kushinda sisi hapa. Lakini ukiwaambia mambo ya fujo wanakuacha peke yako. They better survive in that poverty other than in a country of turmoil, in a country where people are fighting, in a country where you cannot wake up and know what will happen. You don't know what will have to happen to you and your family the following day. I must advise you correctly. Na to advise pia watoto wetu na Wakenya. Watoto hawa tumezaa juzi, wengi hawajaona hiyo. Hata nyinyi hapa mnaambiwa tu historia ya Mau Mau, hamjui. Hamjui taabu Mkikuyu alipata, nyinyi hamjui. Don't know. Mnasomanga tu Dedan Kimathi, General Chui. You don't know, my friends. Don't know. Wale walienda Manyani, my own chairman Muiruri wa Karanja, 8 years separated. The late now amekufa juzi. Separated from the family. Kijana yake mkubwa amekufa juzi. Wengi they were separated from families. Na hujui kama utakuja ama kama utaonekana. People who are fighting for the independence of this country. Kama wangelijua tukishapata uhuru, corruption will take center stage, they would have not died for this country. They wouldn't have died for this country. Na ndio mimi nasema kila siku, wabunge wajaribu tubadilishe sheria. Mtu anayepatikana yeye ni corrupt achukuliwe na kupelekwa Kamkunji. Corrupt kama China. Tubadilishe sheria. Pesa itakuwa hapa mingi, mali itakuwa mingi kwa Wakenya, tutaitumia na ingine itabaki. Hata sisi tutakuwa tunalipwa mshahara na serikali. Kwa pesa itakuwa mingi. Hii sheria ya majaji hii iko hii katiba yetu hii, mwizi anashikwa leo, anatumia ile loot aliiba.
Kesho unakutana na yeye kwa njia. Mtu anaua wewe, anaenda anapatiwa bond. Hakuna cha capital offense kama zamani uwekwe ndani. Anakuja na gari yake, anapita kwa matanga, anasema angalia, anasema mimi ndio nimeua huyu. Jioni anaingia ndege, anaenda Ulaya. Na wewe uko kwa kaburi. We must be serious. We need serious laws in this country. And we need serious leadership that can tackle on corruption. Mkiacha William peke yake, William Samoei peke yake, corruption, watu wa corruption ni wengi, watameza yeye. MPs must talk against corruption. Ministers must talk against corruption. Churches must speak against corruption. Trade unionists must talk against corruption. Na kazi zitakuwa nyingi. Tunataka pahali mtoto yako kama iko na degree na amesoma, akisoma kwa gazeti serikali, kazi katika Ministry of Education, yeye anaenda kufanya interview, anapita, anachukuliwa. Hii issue ya walimu wanaandikwa na MP, barua zinaandikwa na TSCs, zinapatiwa politician, kila politician 150. It must stop. It must stop. Takuwa saa hii nimelala, wale watakuwa wazima kwa nyinyi, mnasumbukana na sanduku langu like this time. Kitu mtakachonikumbuka nacho ni ya kwamba nilikuwa naongea bila uoga, bila favoritism, bila kurudi nyuma kwa mambo yanayomhusu mfanyikazi and any other lowly placed person. Wacha opportunists wale wanafikiria kazi iko hapa, unataka uwe kama Atwoli, utakuwa na gari, utakuwa na bibi mbili kama Atwoli, pumbavu sana. Shenzi sana. Nasikia hiyo. Hii sio kazi tunafanya. Mlitupatia contract and it's a calling. You must have a calling. Usipoteze kazi kiwandani ama ufutwe kwa serikali. Unakalisha watu, unaita minister, minister nisaidie, nataka kuwa secretary general ama nini. Hawezi. Wewe utakuwa unatafutia hiyo minister tumfute kazi.
Hapo sasa.
Hii nyumba Solidarity imefuta mawaziri wengi. Don't do that. Don't endanger some people's positions.
Hapo sasa tumekubaliana.
Ama ni aje?
Fiti.
Yes. Mambo ya outsourcing must end. Because hata serikali yenyewe Wangara amesema, nani alisema? Wangara alisema, Thomas Kemboi alisema, my deputy, amesema ya kwamba government inataka revenue, inataka taxes tulipe. Outsourced lot ambao ni wengi viwandani hawalipi kodi. Na ndio sasa wana advice wakubwa wale wenye outsourcing, wana advice mkubwa wa FK not to cooperate. She's not in a position ya kutoa mimi hapa. Na mimi niko in a position ya kumfukuza. Yes. Because if he doesn't work with me, there's no employer who will keep him at the Federation of Kenya Employers. That is the truth. Mtaenda mwambie.
Tunataka leo atoke.
Because yeye amepatiwa hapa asikisane na sisi, tuangalie welfare yenu. You are the engine of production in every industry. A worker must be respected. A worker must be respected.
Hapo.
Na mfanyikazi hana mjumbe anamjua, hana MC anamtetea.
Mfanyikazi hana mtu yeyote katika serikali anamjua, na wanakuja kuambia wewe hii koti yenu namna gani? Na hata minimum wage peke yake hawezi kuongeza wale ambao hawako kwa vyama vya wafanyikazi, wale hawana CBA. We fight and represent the employed and unemployed. Unajua hiyo Bruno? Even the unemployed, wale wako huko chini huko kwenu huko kwa lake, sisi tuna represent hapa. Huh? And we speak for the voiceless. Unasikia? Na sisi we don't have a political party affiliation. Mimi niko kwa KANU kama Francis Atwoli. Because tulipo wakati ule wa uhuru, immediately we had KADU and KANU. When KANU, mimi sisi tulikuwa KADU, watu wa Western, Rift Valley, Coast, sisi tulikuwa na ndani ya KADU. KANU it had watu ambao wako na akili kushinda watu wetu wa KADU, wakiongozwa na marehemu Tom Mboya. Wakajipanga sawa sawa, wakachukua nchi. Tukakaa, marehemu Ronald Ngala na timu yake wakaketi pamoja na Kenyatta, wakasema for us to move towards one way, opposition mfunje KADU to remain na KANU. The last person to cross the floor was Martin Joseph Shikuku, who was the Secretary General of KADU. He had to come to Butere to convince people there ya kwamba KADU ilipotea. As a bad loser as I was small kid, nilikaa karibu siku 7 mimi sili chakula mpaka nikapembelezwa ndio nikaanza kula. Because I'm a bad loser, I don't like losing. Na tulipoingia KANU nikakaa kama member. Baadaye KANU ikawa na nguvu sana. Baba ya Musalia marehemu Mudavadi Mudamba akakuja akasema ni vizuri tukitaka kumove towards one way tuwafanye hawa watu wa COTU life membership wa party yetu ya KANU. Mzee akasikia. Na siku ya Labor Day moja wakakuja na hizo life KANU certificates. Mimi niko kwa hiyo list. Hata wewe marehemu Rajab nikapatiwa life. Nikauliza hii ni life? Akasema hii ni life. Ukichukua hii life membership, you are life membership of the party. Nikasema yes. Wakasema yes. So I don't see how a life member of an organization, hata kama if it is dwindling, how you can come out. Huh? Kulingana na principles. Ni kama kuniambia one day ni abandon mambo ya mfanyikazi. I'm representing you on principle, certain elements of principle. One of the principles is non-corruption. Na hakuna kwa nyinyi hamtapata kwa industry yote miaka nimekuwa hapa. Atwoli ameingia kwa kiwanda yetu, akapatiwa tairi za magari bure, ama akachukua pesa ya harambee. Nyinyi wengine, you are accountant in the Department of Finance of your various companies. You will never ever see. Unaona? Siwezi kuja na siwezi kufanya hivyo. Wakati my party president alikuwa hajakufa, because yeye alikuwa ametupatia uhuru wa kufinyana na mawaziri yake. Nikiwa broke naambia Reverend tuende kwa party chair. Wao anasema, oh, nyinyi mko na watoto sasa, wacha ngoja kidogo, Atwoli ngoja kidogo. Anatoka huko ananipa 500,000, anampa Reverend mbili kwa ili mtu wa kabla yake. Na ninakuja ambia hao watu, nawaambia mimi leo nimetoka kwa mzee. Na declare